Asifiwe. Haleluya. Ninaomba tukae, naomba tukae. Haleluya. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka watu huko nje wajue kwamba kuna wanaume huku ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninaona kuna baadhi yetu tumechoka. Tafadhali sana tusichoke. Na wanaume tumekuwa ni watu ambao hatupendi neno. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote, siku zote njia ya Mungu kumhudumia mtu yoyote ni kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii imekuwa ni njia ya miaka na miaka. Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. So please ninaomba tusikilize, tuwe na umakini. Kama unaweza ku note down, unaweza kuandika, ninaomba uandike. Bwana Yesu asifiwe. Nimepewa assignment moja ya kuongelea man and leadership au man in leadership. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla sijaingia huko, ninataka ukamate hizi few concepts. Bwana Yesu asifiwe. Tuna watu wa kiume wengi, lakini hatuna wanaume wengi. Bwana Yesu asifiwe. We have a lot of males. Bwana Yesu asifiwe, lakini we have few men in our generation. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna idadi chache sana ya wanaume. Haleluya. Kuwa mwanaume ni mchakato. Bwana Yesu apewe sifa. You becoming a man, it's a process. Haleluya. Kuwa wa kiume inahitaji uzaliwe tu wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa wa kiume inahitaji tu uzaliwe nini? Wa kiume. Kwa hiyo kuwa wa kiume it's a biological reality. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hospitali, mama amejifungua, jenda mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuzaliwa wa kiume haimaanishi unakuwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Praise God. Pia tamaduni, responsibilities, roles za kijamii au za kidini au za kiculture hazikufanyi wewe kuwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Hazikufanyi wewe kuwa mwanaume. Becoming a man, it's more of a spiritual thing kuliko a physical thing. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na uume haikufanyi wewe kuwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Haikufanyi wewe kuwa nani? Mwanaume. Inakufanya wewe kuwa wa kiume kwa sababu that's a biological reality. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Pia umri haukufanyi kuwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wenye miaka 50 huko lakini sio wanaume. Wao bado ni wavulana, wao ni wa kiume. Kwa sababu gani? Kuwa mwanaume haiamuliwi na jinsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwanaume it's a process. Kuwa mwanaume haiamuliwi na umri wako. Kuwa mwanaume it's a process. Kuwa mwanaume haiamuliwi na roles zako, title zako. Sijui kwa sababu huyu ni rais ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutengeneze hapo, tuondoe misconception kwamba kila wa kiume ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawavuruga. Okay. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka niweke kitu kingine clear. Biblia inasema kwamba baada ya Mungu kuumba kila kitu, he saw everything that was perfect. Aliona kuwa kitu ni chema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu huko nje wanasema wanaume ni watu wa ovyo, ila mimi nimekuja kubadilisha hicho kitu. We are perfect. Bwana Yesu asifiwe. We are good. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako, you are perfect and good. You are perfect and good. Yaani maneno ya watu huko nje yasikufanye ujiangalie wewe ni vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu alivyoangalia kila kitu akatazama akaona kwamba ni chema. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kitu chema katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Okay. Kwenye jamii yetu sasa hivi mwanaume ni ushuhuda na uhalisia wa mambo mengi: uvumilivu, ukomavu, bidii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akitajwa mwanaume lazima ujue kwamba kuna hayo mambo yameambatana na yeye: uvumilivu, ukomavu, bidii. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana statistics zinasema kwenye dunia sasa hivi wanawake wengi huishi miaka mingi kuliko wanaume. Bwana Yesu asifiwe. That's true and that's the reality. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu it's so difficult to live as a man in today's world.
Ni ngumu sana kuishi kama mwanaume katika dunia ya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila tunaenda kuibadilisha hiyo kitu, sio ngumu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa ninataka tuangalie kitu kimoja. Mwanzo Mungu alimuumba Adam na ndo alikuwa mwanaume wa kwanza. Alikuwa mwanaume wa kwanza. Na Adam yupo kutuonyesha ni wapi kama wanaume tulikosea, wapi kama wanaume tulianguka. Then akaja Adam wa pili, Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuja ku right all the wrong zilizofanyika na mwanaume wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tufungue kitabu cha Warumi 5:17. Warumi 5:17, mwingine afungue Wakorintho wa kwanza 15:21 hadi 22. Aliyepata naomba nisaidie kwa haraka haraka. 5:17, mwingine Wakorintho wa kwanza 15:21 hadi 22.
Warumi 5:17
Yes.
Biblia inasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo.
Watatawala katika uzima kwa yule mmoja nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Wakorintho wa kwanza 15:21 hadi 22.
Wakorintho wa kwanza 15:21-22 nasema, maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote watahuishwa.
Kwa hiyo tunaona kwamba katika Adamu watu watakufa, ila katika Kristo watu watafanyaje? Watahuishwa. Maana yake Christ came to make the amendments. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kurekebisha makosa yote yaliyofanyika na mwanaume wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ninataka nimuongelee Kristo kwa muda mfupi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya wanaume, mwanaume wa wanaume ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunafahamu wote compass, si ndio? Compass ile inaangalia dira. Bwana Yesu asifiwe. It always points north. Amen. Ukitaka ujue kwamba kwa nini Mungu he had to make man a foundation. Tunaona hapa mstari wa 4. Okay? Wa 4 na 5. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu aliona kabisa siwezi kupandisha kitu chochote, siwezi kuongeza kitu chochote, siwezi kuachilia mvua, siwezi kumwaga resources, siwezi. Mwanaume anapokuwa, dunia inakuwa, kanisa linabadilishwa, jamii zinabadilishwa, tamaduni zinageuzwa, vitu vinabadilika pale mwanaume anapokuwa kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kinachotokea kwenye tamaduni na kwenye jamii yetu na kwenye kizazi chetu inategemea sana na maamuzi atakayoyafanya mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anafahamu hili. Shetani anafahamu hili sana kwamba mwanaume he's the key, he's the foundation. Ndio maana shetani hana shida makanisa kujazwa na wamama. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani haya maswali mshajiulizaga sana. Kwa nini wamama ndio wanajaga kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Haimpi shida shetani, haimsumbui shetani. Kwa sababu gani? The moment mwanaume akijitambua, akirudi kwenye nafasi yake, that's trouble for the devil. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume akijitambua, akirudi kwenye nafasi yake, hiyo ni shughuli kwake, ni changamoto kwake na hapendi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wanaume sasa, juzi nilikuwa naongea na watu tunajimwamba fai. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nauliza watu, when was the last time kumuona mwanaume analia kanisani? When was the last time kumuona mwanaume anainua mikono? Bwana Yesu asifiwe. When was the last time kumuona mwanaume anapiga magoti? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa mwamba mbele ya watu wengine, unaweza ukawa mwamba mbele ya familia yako, mbele ya dada zako, mbele ya nani, lakini kwa Mungu huna mwamba wowote. Bwana Yesu.
Siku ile Bwana alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado. Kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kulima ardhi. Mstari wa 6.
Mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mstari wa 8, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Mstari wa 9, Bwana Mungu akachipusha kati
Nampenda mtumishi mmoja anasemaga sana, yani sisi bila Yesu sisi ni makopo tu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe bila Yesu we are nothing, we are all saved sinners. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokoka ndio, ila tuliokolewa kutoka kwenye nini? Kwenye dhambi. Tusingeokolewa tungekuwa watenda dhambi hadi leo. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Praise God. Kwa hiyo we have to know kwamba shetani hapendezwi na wanaume kukaa kwenye nafasi zao za wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana there is all sorts of confusion kwenye dunia sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wanaume wengi sana ndio wanaokuwa affected na pornography. Si kweli? Na huyo aliyelala mwamshe. Ni wanaume wengi sana wanaokuwa affected na pornography. Ni wanaume wengi wanaokuwa affected na masturbation. Bwana Yesu asifiwe. Ni wanaume sasa hivi, wanaume wanataka kuwa wanawake. Halo? Wanaume wanataka kuwa nini? Wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni confusion ambayo shetani anaileta kwenye jamii yetu ya sasa hivi ili tutoke kwenye nafasi zetu za wanaume, kwa sababu anajua kabisa mwanaume akisimama kwenye nafasi yake, yeye ni nuclear bomb. Bwana Yesu asifiwe, na hawezi kulizuia kwa namna yoyote. Hallelujah. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. So ninataka tumwangalie Yesu kama an epitome, yani kama mfano wa a good leader. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumwangalie Yesu kama mfanano wa kiongozi bora kama mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Na okay, ninaomba let's participate together. Unadhani ni character zipi za leadership Yesu alizionyesha? Wanaume, karibu. You have to be a foundation, kwa sababu God always retards things. Mungu anazuia ukuaji wa vitu kama hamna management. Na sisi ni mashahidi. Sisi wote ni mashahidi hapa. Sisi tunakuwaga na pesa. Sisi tunakuwaga na pesa. Tunaposhindwa kuzimanage zile pesa, nini kinatokea? Loss. Bwana Yesu asifiwe. Wherever there is mismanagement, there is loss. Na hii ni biblical principle. Bwana Yesu asifiwe. This is a biblical principle na Mungu ndio anaitumia. As long as haujui kumanage vitu, my friend, hautafanikiwa katika lolote lile, kwa sababu Mungu hawezi akamnufaisha akamfanikisha mtu yoyote ambaye hawezi kumanage rasilimali ambazo zimewekewa mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Praise God. Praise God. Sasa unaweza ukaimagine ni vitu vingapi kwenye maisha yetu sasa hivi. Okay, ni vitu vingapi kwenye jamii yetu? Ni vitu vingapi kwenye familia zetu? Ni vitu vingapi kwenye chuo chetu haviendelei kwa sababu wanaume hatujakaa kwenye nafasi ya kumanage rasilimali za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu vingapi haviendelei, vitu vingapi havitokei kwa sababu wanaume hatujakaa kwenye nafasi ya kulead na ku exercise authority ya vile vitu ambavyo Mungu and resources Mungu ametupa tuzi exercise, tuzi manage. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kitu kikubwa sana cha kujitafakarisha. Bwana Yesu asifiwe. We have to get back to our original place. A man of the beginning. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The purpose of the male man is to give foundation to the structure of life. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume unatoa sperm, kunakuwa na ongezeko. You give foundation to the structure of life. Bila mwanaume kusingekuwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu you are the foundation. You give the structure to life. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. God has given males a unique leadership influence. Bwana Yesu asifiwe. The male is a key to building a strong, enduring social infrastructures, stable families, sane societies and secure nations. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ni msingi wa kujenga strong and enduring social infrastructures. Bwana Yesu asifiwe. Miundombinu, stable families, familia ambazo ziko stable. Bwana Yesu asifiwe. And sane societies, society, jamii zinazojitambua na kujielewa. That's your responsibility, kwa sababu ndio nguvu Mungu aliyowekeza ndani yako as a foundation. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And as a leader you should sacrifice. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna wakati unafika inabidi utoe sadaka kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wengi. You have to sacrifice yourself. Wengine watalala, you have to be awake. Kwa sababu gani? There are generations and generations waiting for you. Bwana Yesu asifiwe. Biblia kwenye Warumi 8:19 inasema, and the world eagerly and the whole creation eagerly waits for the manifestations of the sons of God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kizazi na vizazi na uumbaji unasubiria kufunuliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes you have to pay the price. Sometimes lazima ulipe gharama ya wewe kujitoa. Wengine wakilala wewe unaomba. Wengine wakifanyaje wakiwa wanakula wewe unafunga. You sacrifice yourself as a man. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Another characteristic. Karibu. Msimamo, integrity. Bwana Yesu asifiwe. Integrity. We see this in Jesus. Alivyokuwa mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Alivyoenda mlimani, alijaribiwa, alikuwa kwenye mfungo, ana njaa. Bwana Yesu asifiwe. Ana njaa na tumbo lake lilikuwa linahitaji nini? Chakula. Umeona? Akaambiwa geuza mawe haya yawe nini? Yawe mkate. Bwana Yesu asifiwe. But he stood on the integrity of the word of God. Alisimama kwenye uhalisia, kwenye msimamo wa neno la Mungu kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. As a leader, as a man, you have to have integrity. Kuwa na ule uadilifu, kuwa na ule msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kucompromise standards zako. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ni mengi huko nje. Jamani, mambo ni mengi kweli. Mambo ni mengi, lakini do not agree to compromise your standards. Usikubali kabisa kuvunja neno la Mungu. Usikubali kwenda kinyume na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hili swali, it's very common, very common. Watu wanaulizana, hata tukiwa watoto tulikuwa tunaulizana sana. Je, wale Alshababu wakiingia na bunduki hapa, wakasema wale wa Yesu wakae huku, wale wanaomkana Yesu wakae huku, wewe utaenda wapi? Ah, we, mimi nitaenda huku afu nitatubu baadaye. Bwana Yesu asifiwe. You have to contain and maintain your integrity. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, another characteristic Jesus alone portray as a good leader. Karibu. Faith. Jesus was a man of faith. Bwana Yesu asifiwe. Jesus was a man of faith. Faith is a spiritual substance. Biblia inasema kwamba na imani ni kuwa na uhakika wa mambo ya nini? Yatarajiwayo. Bwana Yesu asifiwe. Jesus spoke and things happened. Alitamka na mambo yakawa. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakuja tutaona huku mbeleni, nitakuja kuongelea kitu ambacho kitatupeleka wote tuingie kwenye eneo la maombi. We have to pray. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine, karibu. Vision. Wow, that's powerful. Jesus knew his mission, knew his vision, ndio maana hakucompromise kwa kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. As a man and as a leader, you have to have a vision. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba without a vision people perish. Hallelujah. Nyingine wa mwisho, karibu. Time conscious. Time conscious. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. He knew his assignment. Bwana Yesu asifiwe. He knew his assignment. He knew the time of his assignment. Alijua kabisa kuanzia mwaka huu mpaka 30 hivi, miaka fulani hivi ni muda wa kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Then alijua kuna huu muda na huu ni muda wa kuifanya ile kazi Baba aliyonituma nije kufanyaje? Kuifanya. Nitamalizia na nyingine mbili. Jesus was full of humility. Bwana Yesu asifiwe. As a leader, humility should be your life. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kuweni na nia ile ile iliyokuwa ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Although alikuwa ni mfalme, alijinyenyekeza. Bwana Yesu asifiwe. He had everything, ila he humbled himself ili kuukomboa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Another characteristic Jesus portrayed as a leader was compassion. Bwana Yesu asifiwe. Aliwahurumia watu. Alikuwa akipita huku anawahurumia makutano, akipita huku akiona wagonjwa. Compassion moved him. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise God. So ninataka kuongelea kitu ambacho it's very a foundational principle ya wewe kuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni vision. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongelea kuhusu a visionary leader.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unaandika, ninataka uandike vision is a preview of your purpose. Bwana Yesu asifiwe. Vision is a preview of your purpose. Maono ni preview, yani unaona lile kusudi lako. Wengine tunaita highlights. Bwana Yesu asifiwe. It's a highlights, yani ni short pictures you see about your purpose. Kingine andika vision is purpose in pictures. Ni kusudi lako katika picha, hayo ndiyo maono. Kingine andika vision is God's deposit of purpose in your heart. Ni wekezo la Mungu la kusudi ndani ya moyo wako. Ni wekezo Mungu aliloliwekeza ndani ya moyo wako kuhusu kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe. Kingine ninataka uandike vision is the function of your heart na sight is the function of your eyes. Bwana Yesu asifiwe. Maono ni kazi ya moyo wako na kuona kwa macho, kuona present realities ni kazi ya macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Most times vision contradicts sight. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona Mungu amekuitia maelfu ya watu kwa wale wahubiri, maelfu ya watu, alafu uko na watu 10. Bwana Yesu asifiwe. Maono sometimes contradicts your present realities, and as a leader you have to know that. Kuna wakati utaona kitu then your present reality inakataa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kabisa wewe ni a billionaire, alafu sasa hivi unatembea na ndala mjini. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes your vision, God given vision about your life, about your purpose, ina contradict your present realities, na haupaswi kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So kusudi lako linatangulia maono. Bwana Yesu asifiwe. And in fact your purpose is the foundation of the vision. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo linaanza kusudi, then inakuja vision. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Vision is a spiritual substance. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vision is faith ordained and faith obtained. Inatokana na imani na linakamatwa kwa imani, obtained, unaipokea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. It's something spiritual, sio kitu cha kuona with our naked eyes, macho yetu ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili 5:7, for we walk by faith and not by sight. Tunaenenda kwa imani na sio kwa kufanyaje? Kwa kuona. Bwana Yesu asifiwe. We go by faith. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo unaweza ukaa huko mahali hapa mwanaume, you see something na your present realities ina contradict. Bwana Yesu asifiwe. You have to step up na kusema ya kwamba I am not led by his present realities. Kuna kitu Mungu amenionyesha, kuna ule utukufu kule mbele Mungu ameniwekea. Bwana Yesu asifiwe. You have to go by that. We all know about Joseph. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona familia nzima kwenye ndoto zake, kwenye maono aliyoona, familia nzima inamuinamia. Bwana Yesu asifiwe. Familia nzima inamuinamia. Then kesho yake, sijui ni kesho, sijui ni wiki baada, anajikuta yuko kwenye kisima, ametupwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini what I believe, anasema this is not what I saw. Bwana Yesu asifiwe. This is not what I saw. Mimi niliona kuna watu wananiinamia, mimi ninaona kuna utukufu mbele yangu. Kwa hiyo sometimes you have to ignore your present realities as a leader and as a visionary. You have to ignore your present realities na ukumbatie yale maono Mungu aliyokupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine andika, vision makes you a disciplined man. Bwana Yesu asifiwe. Vision makes you a disciplined man. Vision, maono yanakufanya uwe na nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Hauendi kila mahali, hauongei na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haufanyi kila kitu. Kwa sababu gani? It's no longer you, it's that vision guiding your life. Kuna mtu mmoja alikuwa anaongelea issue ya budget. Anasema ukishapanga budget ya fedha, yani kwamba chakula, sijui sadaka, fungu la 10, nini, ukishaiweka pale, sio wewe tena unaoongeza namna unavyotumia ile hela, bali ni ile budget ndio inaanza kukuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo ni sawasawa na nini? Na maono. Ukisha perceive your God given vision about your life kama mwanaume, it's no longer you leading that life, it's your vision leading your life.
Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe tena unaojiongoza, bali ni yale maono yanayokufanyaje, yanayokuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu kingine andika, vision is a source of self control. Wanaume hatuna self control. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna self control and that we have to change. Maono yanakupa self control. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine andika, vision makes you to see yourself as how God sees you. Maono yanakufanya ujione vile Mungu anavyokuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vision is spiritual substance and obtained and ordained from God. Kwa hiyo jinsi Mungu anavyokuona ndivyo unavyojiona pale unapoyapokea yale maono kuhusu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So being a visionary is a foundational responsibility for the man because without it you cannot fulfill your other assignments as a leader. Bila maono hauwezi ukafanya assignment yoyote as a leader without vision. Bwana Yesu asifiwe. Na in fact people hawakufuati wewe kwa sababu una akili sana, unajua sana, una nguvu sana, una utashi sana. Wanafuata yale maono uliyobeba kwa sababu you are the foundation. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yakienda kombo, mambo yakienda vibaya, yakienda upande, wanakufuata wewe kwa sababu gani? You are the foundation, you are the visionary. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Moses. Tunamwona Moses. Moses aliperceive vision, maono ya kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri, kuwapeleka nchi ya asali na maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika kwenye ile bahari, wale watu walimgeukia nani? Walimgeukia Musa. Kwa sababu gani? He is the visionary. He obtained the vision. Bwana Yesu asifiwe. He obtained what? He obtained the vision. He perceived the vision. Bwana Yesu asifiwe. So watu wanakufuata wewe kwa sababu and as a leader hauhitaji ku seek followers. Bwana Yesu asifiwe. As a man hauhitaji kulazimisha mtu akupende akufanyaje. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa tu ukijua maono yako, ukijua kusudi lako, Mungu amekuitia ufanye nini, ukae wapi, utende nini, watu watakufuata. Kwa sababu gani? Watajua kuna kitu wewe unacho wao hawana. Glory to God. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So without vision as a man hawezi kufulfill any other assignments given. Bwana Yesu asifiwe. Na it's so dangerous to live without a vision. Andika hii, nataka kuandika hii. Ni hatari sana mwanaume kuishi bila maono. Tunasoma kitabu cha Mithali 28:19. Biblia inasema kwamba without vision men perish. Bila maono watu wanashindwa kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni hatari sana, na bila maono mtu yeyote anaweza akaendesha maisha yako. Mwanaume nisikilize, bila maono rafiki yoyote, mtu yoyote anaweza akaendesha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema kuna mtu fulani ameharibu maisha yangu, ni kwa sababu tu hukuwa na maono. Wapi unaelekea, wapi unaenda. Bwana Yesu asifiwe. So if you have no vision, anybody can run your life. Bwana Yesu asifiwe. So Jesus was a man on a mission and he had a vision. Bwana Yesu asifiwe. Na vision kwa mwanaume it's something so important kiasi cha kwamba mwanaume ambaye hana vision ni sawa sana na mtu anayepiga kinanda bila kinanda. Sasa sijui unapigaje kinanda. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ambaye hauna vision ni sawa sana na mtu anayecheza mpira bila mpira. Sijui unachezaje mpira. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio umuhimu wa maono kwako wewe mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. You cannot be a man without a vision. You cannot play a piano without a piano. You cannot play football without football. Bwana Yesu asifiwe. So it's so important ya wewe kuperceive ile maono Mungu ameweka kwa ajili ya kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwenye pattern ya kwenye Biblia wakati Mungu anamuumba, Mungu gave the vision first to Adam. Bwana Yesu asifiwe. Then akamleta mwanamke amsaidie nini? Ile vision. Bwana Yesu asifiwe. Hii itakusaidia sana kwenye struggle zako za huko kutafuta kuoa au kutafuta kufanyaje. Bwana Yesu asifiwe. Hata mke kuwa mnyenyekevu mbele zako. Mke anashuka chini ya mtu ambaye anajua anaelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna mwanamke mwenye akili, hata kuuliza una shilingi ngapi, ila atakuuliza unaona nini huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilimsikiliza I think ni Dr. Myles Munroe alisema sell your vision, uza maono yako. Na akasema kwamba vision is personal but not private. Yaani ni kitu binafsi lakini sio private. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Habakuki anasema andikeni yale katika nini?
Yes, naomba tusome kwa Habakuki 2:3 nadhani. Atakayepata kabla yangu naomba anisaidie.
Biblia inasema Habakuki sura ya 2 mstari wa 2, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Yes. Iandike njozi iwe wazi sana. Bwana Yesu asifiwe. So a vision can be personal but not private. Bwana Yesu asifiwe. Great leaders in the world and many biblical figures in the Bible had visions, and this marked the impacts they had in their lives. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya maono walioona, hii ikawafanya wawe na impacts kubwa ambazo tunaziona mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Mfano Abraham, he was a man like us. Alibale. Bwana Yesu asifiwe. He had to learn to read. Ilibidi akae chini ajifunze kusoma, kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi akae chini aanze kutambua destiny yake, atambue kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka 2 kuanzia 41 kule, akakuwa katika hekima na katika umbo. Bwana Yesu asifiwe. So tunaona Jesus grew. Yesu alikuwa, aliongezeka katika hekima, obtaining favor from God and men. Bwana Yesu asifiwe. Akipata kibali kutoka kwa wanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So kwa nini tunamuongelea Yesu? Kwa sababu tunajua anapoelekea, alipo, yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na alivyofanya, Biblia inasema kwamba yeye alijaribiwa katika mambo yote, lakini hakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Pia inasema kwamba yeye ambaye hakufahamu dhambi, he who knew no sin, he did not sin. He who knew no sin, he was made sin so that we may be the righteous of God in Christ. Yeye ambaye hakujua dhambi, Bwana Yesu asifiwe, alifanyika dhambi kwa ajili yetu ili sisi tuwe wenye haki wa Mungu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ngoja nikwambie kitu kimoja, mwanaume ulioko mahali hapa. It's possible to live a life without sin. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuishi maisha bila dhambi, bila uovu. Inawezekana. Kama Yesu aliweza, wewe ni nani ushindwe? Bwana Yesu asifiwe. Na yeye aliishi kama mwanadamu kama sisi tunavyoishi. Na Biblia kwa kitabu cha Ibrania inasema kwamba alijaribiwa kwenye mambo yote kama sisi tunavyojaribiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Sasa ninataka niingie kwenye assignment niliyopewa siku ya leo, na ninaomba tutasoma kitabu cha Genesis, Mwanzo 1:26 mpaka 28. Aliyepata naomba nisaidie, twende haraka.
Mwanzo 1:26 mpaka 28, nasoma kwa msaada wa Bwana.
Yes.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. 27 Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. 28 Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tuchukue maneno mawili kutoka kwenye mstari wa 26 na mstari wa 28. Kwa kusoma Biblia English version kwenye mstari wa 26 inasema, and God said, let us make a man in our image after our likeness and let them have dominion. Bwana Yesu asifiwe. Nataka hilo ni neno la kwanza ulinote, dominion. Hallelujah. Na pia ukisoma mstari wa 28 inasema, and God blessed them and God said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni neno la pili nataka uliandike, subdue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiswahili subdue ni kutiisha. Bwana Yesu asifiwe. Na dominion ni kutawala. Haleluya. Sasa nataka tuangalie haya maneno mawili kutoka verse ya 26 na 28. Neno la Kiebrania la neno dominion ni translation yake ni rada. Rada, R-A-D-A-H. Bwana Yesu asifiwe, ambayo ina maana hizi zifuatazo. Ya kwanza, kugovern. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, kurule. Ya tatu, kucontrol. Ya nne, kumaster. Ya tano, kumanage. Ya sita, kulead. Bwana Yesu asifiwe. Na neno subdue translation yake ya Kiebrania ni neno kabash, ambalo maana yake ya kwanza ni to make path, Kutengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili ni to bring under control, kuweka vitu chini ya utawala. Bwana Yesu asifiwe. Na ya tatu ni kuconquer, kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwenye neno moja Mungu aliachilia assignments nyingi sana ndani ya mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alimwambia mwanaume you have to govern, alimwambia mwanaume you have to rule, you have to control, you have to master, you have to manage, you have to lead, you have to make path. Lazima utengeneze njia. You have to bring under control and you have to conquer. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote Mungu akitoa command, he provides the empowerment ya wewe kufanya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuahidi kitu chochote kwamba my son, go and do this, siku zote Mungu analituma neno lake na uwezesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanaume, Mungu alituambia tukatawale. Mungu alituambia tukamiliki. It means aliachilia empowerment nyuma yetu ya sisi kwenda kufanya hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu okay, nitasoma. When God commands anything for you to do or ordains you to do anything, he releases a divine empowerment for you to do such kind of assignment, and he leaves the rest to you to exercise your mandate and authority. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupa nguvu, anakupa empowerment, alafu anakuachia mengine kwako uexercise, ufanyie kazi yale mamlaka aliyokupa. Tunaona baada ya kumuumba Adam alimletea wanyama wale aone atakavyofanyaje, atakavyowataja, na he did it perfectly. Aliwataja na Biblia inasema kwamba alivyowataja ndivyo ilivyokuwa, si ndio? So God gave us the authority. Responsibility ya ku exercise hiyo authority iko mikononi mwetu, sio kwa Mungu tena. Mungu alishaachilia mamlaka. Mwanaume, Mungu alishaachilia mamlaka juu yako. The responsibility ya wewe kuexercise hiyo authority iko mikononi mwako. Na hapa ndipo shida inapotokea kwa mwanaume, tunaanza kuona, kwa sababu wanaume hawakai kwenye nafasi zao kuexercise their mandate and authority. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. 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 Naomba uamshe wanaolala huko juu. Sijamtaja mtu tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Okay, so God created a man to dominate. Man was created to lead and it is in his nature to lead. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume aliumbwa kuongoza na ni asili yake kuongoza. Ndio maana wanaume, hii ni ukweli, wanaume hatupendi kupelekeshwa pelekeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hupendi weka fanya hiki. Yaani you are bored kwa sababu gani? It's not in your nature to, yani it's your nature to lead. Bwana Yesu asifiwe. It's your nature to do what? To lead. So we all lead at some point in our lives. Wengine tunakuwa leaders kazini, wengine tunakuwa kwenye communities, wengine kwenye families. Tutakuja kuwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja kuwa baba. We are going to lead. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na ninataka niongee kitu kimoja. Being a leader haimaanishi kuwa na control over other people. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ingie ndani. Kuwa kiongozi haimaanishi uwe na control na authority na dominion mandate over other people. Lakini jukumu Mungu alilompa Adam, alimwambia you have to lead and manage the resources, sio watu. Bwana Yesu asifiwe. Sio watu. And this is God's perspective about leadership, to manage all resources ambazo aliziachilia wapi? Hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anayejaribu sana kucontrol watu, unaweza ukakuta at the end of the day anashindwa kucontrol maisha yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Ninataka niongelee kitu kimoja. One key aspect ya kuwa a leader is being a foundation. Man of God, mtumishi wa Mungu Sospeter ameongelea hapa. Kwa foundation or an anchor. Tunajua an anchor ni ile kitu ile ya kwenye meli, ikishashuka chini ile, yani meli haisogei. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So a key foundation of leadership is being a foundation. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mungu alimuumba mwanadamu wa kiume kuwa foundation. Bwana Yesu asifiwe. Na tunasoma kwenye Biblia mwanadamu wa kwanza alikuwa ni wa kiume kuumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona pale Mungu alivyofanya mambo yake, akachukua kwenye udongo akamtengeneza mwanadamu, akampulizia pumzi ya uhai. Biblia inasema na mwanadamu akawa nafsi hai. Tunaona mwili wa kwanza kutokea haukuwa mwili wa mwanamke.
Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa mwili wa mwanaume. Spiritually and physically this has a very big significance kwenye maisha yetu. Na lazima ujue kwamba Mungu alivyokuumba wewe alikuleta uwe wa kwanza as a foundation. Bwana Yesu asifiwe. That you have to lead. Yani before anything else, kabla ya watu wengine huko, kabla ya jinsia ya kike, you have to be first. Bwana Yesu asifiwe. You have to be there as a foundation. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Na as a proof kwamba Mungu alimuumba mwanadamu wa kiume as a foundation, ni tunaona tukisoma kwenye Genesis 2:7, ninaomba watu tusome.